Hamjambo wanafunzi, na karibuni kwenye somo letu la leo la wanakidato cha nne. Jina langu ni Mwalimu Njau kutoka shule ya upili ya Nesta Victory Boys. Karibuni, natumai mtafurahia. Swali letu la leo ni kuhusu riwaya ya Chozi la Heri, na nimenakili swali letu ambalo ni jadili changamoto zinazowakumba watoto kwenye riwaya hii. Jadili changamoto zinazowakumba watoto kwenye riwaya hii. Hoja yetu ya kwanza ni kujiuliza, je, mtoto ni nani? Maana neno mtoto lina zaidi ya maana moja, lakini katika muktadha wetu mtoto ni mtu yeyote yule ambaye ana umri wa chini ya miaka 18. Katika riwaya hii tutapata wahusika wengi ambao wana chini ya umri wa miaka 18 ambao wanapitia changamoto nyingi. Lengo letu la kwanza litakuwa kuorodhesha watoto hao, kisha tutaangazia kila mtoto na changamoto anazopitia. Tuanze kwa kuorodhesha watoto wetu katika swali hili ambao ni Tila, Mukeli, Dede, Umulheri, Dick au Dickson, Mwaliko, Kairu, Chandachema, Zohali, Pete, Sauna, Lemi. Tuanze kwa kujadili watoto hawa na zile changamoto ambazo watoto hawa wanapitia. Tuanze kwa mhusika wetu wa kwanza ambaye ni Tila. Tila ni mwanawe Ridhaa ambaye alipitia changamoto nyingi katika ukuaji wake, lakini changamoto kuu ambayo alipitia ni kifo. Baada ya kutawazwa kwa kiongozi mpya, kulitokea vurugu za baada ya uchaguzi, na katika vurugu hizi familia ya Ridhaa na familia nyingine za wageni katika lile eneo lao la msitu wa Heri walipigwa, wakachomwa na hatimaye wakaaga dunia. Kwa hivyo changamoto kuu ambayo mhusika huyu alipitia au mtoto huyu alipitia ni kifo. Mhusika wa pili ni Mukeli ambaye pia ni mwanawe Ridhaa na changamoto yake pia ni kifo. Kifo chake kilitokana na hivyo vita baina ya wahafidhina na wageni. Watatu ni Dede ambaye pia ni mwanawe Ridhaa ambaye aliaga dunia mwanzoni akiwa na umri wa miaka 6. Kwa hivyo changamoto yake pia ni kifo, lakini tofauti na ndugu zake, kifo chake hakikusababishwa na vile vita vya baada ya uchaguzi. Mhusika huyo mwingine ni Umulheri ambaye ni mwanawe Lunga Kiriri na Naomi. Ni mwanawe Lunga Kiriri na Naomi. Changamoto zake za maishani, changamoto ya kwanza ni kuwa babake alistaafishwa cha lazima, na baada ya kustaafishwa akakosa pesa. Mamake Naomi akaamua kumwacha mumewe, na mumewe akapatwa na masononeko mengi yaliyosababisha kifo chake. Baada ya kifo chake, Watoto wake ambao ni Umulkheri, Dick na Mwaliko walipitia changamoto nyingi. Kwa mfano, Umulkheri alipitia changamoto zifuatazo: ukosefu wa makao na ukosefu wa mapenzi ya wazazi, na tatu ni kutenganishwa na ndugu zake. Kutenganishwa na ndugu zake ambao ni Dick na Mwaliko. Umulkheri pia alipitia changamoto nyingine ambayo ni ukosefu wa karo. Baada ya kutoroka kwa mamake na kifo cha babake, hakuwa na mtu ambaye angegharimia masomo yake. Hivyo basi alikuwa na changamoto hiyo. Ndugu zake ambao ni Dick na Mwaliko walitoroshwa na kijakazi wao ambaye ni Sauna. Baada ya kutoroshwa, watoto hawa walipitia changamoto nyingi. Kwa mfano, Dick aliuzwa kwa mlanguzi mmoja wa dawa za kulevya ambaye alikuwa anaitwa Buda. Kwa hivyo Dick alikuwa na changamoto ya kulazimishwa kujihusisha kwenye biashara haramu ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Naye ndugu yake Mwaliko aliuzwa kwa bibi mmoja ambaye anaitwa Bi Kangara. Bi Kangara. Alipouzwa kwa bibi huyu, pia alilazimishwa kushiriki kwenye biashara haramu. Mtoto huyo mwingine ambaye amekumbwa na changamoto nyingi ni Kairu. Kairu alikuwa mwanafunzi mwenzake Umulkheri. Kairu amekumbwa na changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza ambayo imemkumba Kairu ni kuwa amekumbwa na ukosefu wa mapenzi ya babake mzazi. Babake aliachana na mamake na akamuoa mke wa pili. Hivyo basi Kairu hakuwa na nafasi ya kuwa na mahusiano na babake mzazi. Pili, Kairu alitoka kwenye familia maskini, hivyo basi mamake alishindwa kumlipia karo shuleni. Tatu, kuna kifo cha nduguye. Kairu ni mmojawapo wa wahusika ambao waliathiriwa na vita vya baada ya uchaguzi. Hivyo basi, walipokuwa katika harakati za kutoroka, ndugu yake mdogo alishindwa kumaliza ile safari na akaaga dunia walipokuwa wakitoroka. Kwa hivyo ako na hiyo changamoto ya kifo Cha nduguye. Nne, changamoto ya nne ambayo inamkumba mhusika huyu ni umaskini wa mamake. Umaskini wa mamake. Mamake alikuwa akifanya kazi ya kuwauza samaki, lakini kulifika mahala ambapo ziwa kuu lilifungwa, na baada ya ziwa kuu kufungwa, mamake akawa hana uwezo wa kugharimia familia yake. Kwa hivyo hizo ndizo changamoto ambazo zinamkumba mhusika Kairo. Tuende kwenye mhusika huyu mwingine ambaye ni Chanda Chema. Chanda Chema huyu ni mwanawe Fumba. Alizaliwa kutokana na yale mahusiano ya kimapenzi baina ya mamake na mwalimu wake Fumba. Alizaliwa wakati mamake alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu. Tatizo la kwanza ambalo limemkumba ni kifo cha nyanyake. Kifo cha nyanyake. Hii ni changamoto kwake kwa sababu nyanyake ndiye alikuwa mlezi wake, na nyanyake alikufa wakati mtoto huyu alikuwa mwanafunzi wa darasa la kwanza. Akawa hana mlezi kwa sababu mamake alikuwa ameolewa na mume mwingine, naye babake alikuwa amesafiri kwenda kufunza ughaibuni, na huko akawa amemuoa mke mwingine. Changamoto nyingine ni yale mandhari alimolelewa. Baada ya kifo cha nyanyake, alienda kwa familia ya Bwana Tenge, akaanza kulelewa huko. Mandhari alimolelewa hayakuwa ya kupendeza kwa sababu jina hili Tenge linamaanisha mtu ambaye anaenda kombo. Mzee huyu alikuwa mumewe Bi Kimai na alikuwa na mazoea ya kuwa na mahusiano na wanawake wengine. Wakati mkewe Bi Kimai aliposafiri, mume huyu aliwatafuta wasichana na wanawake wengine na kuwaleta pale nyumbani mbele ya wanawe na mbele ya Chanda Chema. Kwa hivyo mandhari alimokulia mtoto huyu hayakuwa ya kupendeza. Mhusika mwingine ni Zohali. Zohali alizaliwa kwenye familia iliyojiweza kiuchumi kwa sababu babake alikuwa mkurugenzi kwenye kampuni ya simu, naye mamake alikuwa mwalimu wa shule ya upili. Lakini maisha yake yalibadilika alipotungwa mimba. Alipokuwa kwenye kidato cha pili, alishiriki ngono na akatungwa mimba. Kisa hiki kiliharibu uhusiano wake na wazazi wake. Babake na mamake wakashirikiana kumtumikisha. Yaani walimfanya mtumwa. Wakaamua kuwa hawatamtafutia shule, Lakini watamlazimisha kuzifanya kazi zote za pale nyumbani. Mhusika mwingine ni Pete. Pete alizaliwa katika kijiji cha Tokosa. Kijiji cha Tokosa. Jina Tokosa linamaanisha ile hali ya kuchanganya vyakula. Hali ya kuchanganya vyakula, na hivi vyakula vinachanganywa kama ishara ya umaskini. Vinachanganywa kama ishara ya umaskini. Umaskini huu ndio uliomsababishia changamoto nyingi msichana huyu. Changamoto ya kwanza ikiwa ni kupashwa tohara. Alipokuwa mwanafunzi wa darasa la 7 alipashwa tohara na mamake mzazi akaamua kuwa msichana wake hataendelea na masomo. Badala yake akaamua kumuoza kama mke wa nne kwa mzee mmoja. Aliamua kumuoza kama mke wa nne kwa mzee mmoja ambaye anaitwa Fungo. Baada ya kuozwa kwa mzee Fungo alipata mtoto, na baada ya kupata huyo mtoto changamoto zikawa nyingi pale, akawa anaonewa gere na wanawake wengine. Kutokana na changamoto hii akaamua kutoroka kwa mzee huyu na kwenda mahala pengine. Akaamua kuiacha ndoa yake, akaamua kwenda kuvitafuta vibarua ili kumwezesha yeye na mwanawe kupata mkate wao wa kila siku. Katika harakati hizi, kazi alizopata zilikuwa za kijungujiko, hazikuwa na mapato mengi. Akafika mahala akaamua kuanza kujihusisha kwenye uuzaji wa pombe. Ni katika harakati hizi alipoanza kulewa, na katika kulewa kwake akashiriki ngono na mlevi mmoja na akapata mtoto mwingine. Changamoto nyingine ni kuwa baada ya kutungwa mimba akaona kuwa hana uwezo wa kugharimikia familia yake. Kutokana na haya akaamua kuavya mimba. Katika harakati zile za kuavya mimba, ile mimba yake samahani haikuweza kutoka. Kwa hivyo akawa na changamoto nyingi maishani, akaamua kujiua. Akanunua sumu, akaimeza ili afe. Kwa bahati nzuri, kabla ya kifo chake akaokolewa na kupelekwa kwenye kituo cha afya cha Mwanzo Mpya ambacho kilikuwa kimeanzishwa na Daktari Ridhaa. Mtoto mwingine ambaye ana changamoto ni Sauna. Sauna au almaarufu Kijakazi Sauna. Kijakazi Sauna ndiye alikuwa mlezi wa Umulkheri, Dick na Mwaliko. Kijakazi huyu kabla hajaingilia kazi ya kuwatorosha watoto alikuwa amepitia changamoto nyingi. Babake mzazi alikuwa anaitwa Mzee Kero.
Na hili jina Kero linamaanisha mtu ambaye ni msumbufu, na usumbufu wake ulitokana na ule uraibu wake wa ulevi. Kutokana na uraibu huu, mamake Sauna aliamua kumwacha mumewe. Baada ya kumwacha mumewe, aliolewa na mume mwingine ambaye anaitwa Mzee Maya. Lakini babake mzazi Sauna ni Kero, naye babake mlezi ni Maya. Changamoto ya kijakazi huyu ni kuwa babake mlezi ambaye ni Maya alimbaka Sauna, na si mara moja ama mara mbili. Alikuwa na ule uraibu wa kumbaka mwanawe Sauna. Kutokana na ubakaji ule, Sauna alipata mimba ambayo tutaita mimba haramu. Mimba hii haramu ilikuwa ya babake. Mamake alipogundua haya, alishindwa na cha kufanya na akahiari kuficha uozo wa mumewe Maya. Akamchukua mwanawe Sauna akampeleka kwenye kliniki moja na akaavya ile mimba. Akamwambia kuwa usimpake tope babako. Kwa hivyo Sauna akawa na ule uchungu wa kubakwa. Hiyo ndiyo changamoto. Uchungu huu ndio uliomsababishia yeye kutoka nyumbani kwao na akaenda kuanza kufanya zile biashara haramu za kuwatorosha watoto wa waajiri wake. Mtoto mwingine ambaye ana changamoto ni Lemi. Lemi huyu alikuwa rafikiye Dick. Changamoto yake ni kifo. Kifo chake kilisababishwa na kusingiziwa kuwa mwizi. Lemi alikuwa ameenda kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake na wakachelewa kurudi nyumbani na wakahiari kurudi kesho yake asubuhi. Katika harakati za kurudi nyumbani, mama mmoja alikuwa amepokonywa kibeti, akawa anawakimbilia ili wamsaidie kumshika yule mwizi. Nao raia wakadhani kuwa Lemi ndiye mwizi wa kile kibeti. Kabla wajue ukweli wa mambo, wakampiga kitutu na wakamweka tairi kiunoni, wakamchoma hadi kifo. Tuongeze wahusika watoto ambao wamekumbwa na changamoto nyingi. Mtoto mwingine ambaye ana changamoto ni Mwanaheri. Mwanaheri, Lime. Huyo mwingine alikuwa Lemi, sasa huyu ni Lime. Kuna Bahati, na mwishowe tuna Hazina. Lime na Mwanaheri changamoto zao zinafanana kwa sababu hawa ni watoto wa Kaisari. Baba yao ni Kaisari na mama yao ni Subira ambaye ni dadake Ridhaa. Changamoto ya kwanza ambayo walipitia ni kuwa baada ya vurugu za baada ya uchaguzi walibakwa.
na vijana watano. Walibakwa na vijana watano, kisha wakaenda kwenye msitu wa Mamba ambapo kulikuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano, ukosefu wa chakula, ukosefu wa vyoo, ukosefu wa makao bora. Baada ya muda, wakimbizi wote waliokuwa kwenye msitu wa Mamba walihamishwa, na walipohamishwa, mamake Subira akarudi walimokuwa wakiishi, na hapo ndipo changamoto zao nyingine zilipo. Akavumilia kwa muda mrefu, lakini akafika kiwango akaona kuwa hawezi akavumilia zaidi. Kwa hivyo akaamua kutoroka na kuwaacha wanawe. Kwa hivyo changamoto nyingine ni kutoroka kwa mama yao. Tutajadili wote wawili kwa pamoja, maanake changamoto zao ni zile zile. Kutoroka kwa mama yao ambaye ni Subira. Jina Subira ni la kimajazi kuonyesha mtu ambaye ni mvumilivu, lakini uvumilivu wake ulifika mwisho. Changamoto nyingine ni kuwa mama yao Subira baada ya kutoroka hakwenda kwao, bali alienda mjini kutafuta riziki. Katika harakati za kutafuta riziki, babake Mwanaheri na Lime aliamua kwenda kumtafuta mkewe. Akamtafuta kwa muda mrefu bila kumpata, lakini baada ya miezi kadhaa alimpata. Cha kushangaza mno ni kuwa alimpata kama ameaga dunia. Kifo cha Subira, alimpata kama ameaga dunia. Alikuwa ameonja shubiri za maisha na akaamua kuwa hakuwa na uwezo wa kuvumilia tena, akanywa sumu na akaaga dunia. Kaisari alipoona kuwa mkewe ameaga dunia, naye alipatwa na changamoto za kimaisha. Kwa hivyo, changamoto ya mwisho ya watoto hawa ni kuwa baba yao ambaye ni Kaisari alikuwa na changamoto nyingi za maisha, na changamoto hizi zilimfanya aonekane kama gofu. Gofu. Hizo ndizo changamoto zilizowakumba wasichana hawa wawili. Karibu tunamaliza. Mtoto huyo mwingine ambaye ana changamoto ni Bahati. Bahati. Huyu Bahati alikuwa mwanawe Mwangemi na mkewe Neema. Mtoto huyu changamoto yake ni kifo, ambapo kifo chake kilitokana na ugonjwa wa sickle cell. Mtoto huyu alizaliwa akiwa na ugonjwa wa sickle cell anemia ambao ni upungufu wa damu mwilini, na baada ya siku chache akaaga dunia. Jina Bahati pia ni la kimajazi, maana Neema na Mwangemi walikuwa wamewapata watoto wengi, lakini wote walikuwa wameaga dunia. Wengine hata hawakufikia kiwango cha kuzaliwa, waliaga dunia wakiwa vijusi. Mhusika wa mwisho ambaye ana changamoto ni Hazina.
Hazina. Hazina, changamoto yake ni kuwa alikuwa mtoto wa mtaani. Kwa hivyo sisi sote tunajua changamoto wanazopitia watoto wa mitaani, kwa mfano ukosefu wa chakula, ukosefu wa makao, na ukosefu wa mapenzi ya wazazi. Hao ni baadhi ya watoto ambao wamepitia changamoto nyingi katika ukuaji wao kwenye riwaya. Kwa kuhitimisha, nitawapa swali. Swali hili tutalijadili kwenye somo letu lijalo. Swali letu ni: wanawake kwenye riwaya wamekumbwa na changamoto nyingi. Jadili. Hili ni swali la alama 20. Hivyo basi tafuta angalau mifano zaidi ya 10 na maelezo mengi, maelezo ambayo yatakusaidia kupata alama zote kwenye swali hili. Kwa hayo machache, tupatane kwenye somo letu lijalo. Asante.